Watu wengi duniani wanajua Mwenyezi Mungu ni mkuu. Basi wengine wakafikia mbali na kutaka kujiuliza kwamba je, sura ya Mwenyezi Mungu ina muonekano gani? Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Nikushukuru sana siku ya leo kwa kuungana nami kuweza kufungua kurasa niweze kukusimulia baadhi ya mambo ambayo inawezekana yalikupa maswali mengi sana kujiuliza, lakini wakati mwingine yakakufanya ujihisi wewe ni mtumwa wa fikra. Basi siku ya leo bana, tuwakumbuke wale watu ambao walikuwa wanajiuliza kwamba je, sura ya Mungu ina muonekano gani? Mungu ni nani? Je, Mungu yupo? Je, kama hayupo nani aliyeleta hizi story? Lakini tukienda katika maandiko ya kidini, dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu, katika Qur'an takatifu, katika Biblia takatifu, unaambiwa usimfananishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote kile. Na Mwenyezi Mungu akikasirika, basi kuna jambo litakupata. Na hii ni historia halisi ya mnara wa Babeli. Leo wacha tufahamu historia ya mnara wa Babeli na yale yote yaliyoweza kuonekana hadi Mwenyezi Mungu akatupa fimbo, wale wote waliomdhihaki wakanyoshwa. Inaelezwa kwa undani sana katika Biblia takatifu ya Kikristo katika kitabu cha Mwanzo 11 katika mistari michache tu, kwa nini Babeli ilitokea, ilikuwaje na nini kilichoweza kujiri. Leo wacha tutizame historia fupi ya mnara wa Babeli, ambapo unaweza ukasikiliza kiundani zaidi katika mistari ama maandiko mengi yaliyopo katika Biblia na vitabu mbalimbali vilivyoandika. Lakini siku ya leo mimi na kurahisishia ufahamu mengi ambayo ulikuwa hauyafahamu kumuhusu Mungu na wale walioweza kuamini katika mnara wa Babeli. Katika kizazi cha Nuhu kilikuwa kinaishi katika Mesopotamia ndani ya Babeli na kuchagua kuishi katika nchi ya Shina. Kizazi chao kikazidi kukua sana, wakiwa wanaongea lugha moja, yani Tanzania nzima tuzungumze lugha moja tutaelewana, eh? Ndiyo. Kenya wakizungumza Kijaluo peke yao basi wataelewana vizuri sana. Muda ulivyozidi kuenda, watu wa Babeli wakaamua kujenga mnara mkubwa sana kama alama ya nchi yao na kuweza kujionyesha kwa mataifa mengine kwamba wao ni wakuu, wao hamna kama wao. Mnara wa Babeli ukaanza kujengwa. Wao watu wa Babeli walitaka kujenga mnara mkubwa sana, mnara ambao unaweza kufika hadi huko mbinguni, ambapo leo nikikuuliza wewe unaelewa vipi kuhusu mbinguni, utaniambia si kuna mawingu. Sasa wao walitaka kujenga mnara mkubwa sana, mnara ambao utafika mbinguni ili nao waweze kuwa kama Mungu na tena wasiweze kumuhitaji kamwe katika maisha yao huyu ambaye sisi tunamwamini na tunamuita Mwenyezi Mungu. Sasa katika harakati zote hizo katika maisha yao ndipo wakaanza ujenzi wa mnara huo na kuuita mnara wa Babeli, ambapo Babeli ni mji maarufu sana ndani ya Mesopotamia, ambapo kwa miaka ya sasa mji huu maarufu sana wa Mesopotamia unapatikana maili 59 huko Iraki Kusini, ambapo ni magharibi mwa Baghdad, ambao ni mji mkuu wa Iraq. Jina hili linatokana na lugha ya Kiakadian lenye maana ya mlango wa Mungu, yani Gate of God, ambapo katika historia ya Biblia imeweza kufungua mambo mengi sana na kuweza kutuonesha maeneo mbalimbali ya kimabadiliko ya dunia ambayo wengi inawezekana wasingeweza kuamini ama wasingeweza kufahamu huko nyuma nini kilitokea. Mfano, uumbaji wa Mwenyezi Mungu, anguko la gharika la Nuhu na mengine mengi sana yaliyowahi kutokea, ambapo tukifuatilia vizuri mfululizo wa matukio ya kibibilia ambayo yaliwahi kutokea na ambayo ni matukio ya kweli, basi tunaweza tukaelewa asili ya maisha yetu na kuachana na mambo ya evolution of money ambayo walituletea wazungu, ambapo wazungu wao walituambia sisi tumetokana na nyani. Yaani mwanzo wetu ulikuwa ni nyani bana. Inawezekana hata wewe upendi sana kuambiwa hivyo. Ukija katika Biblia takatifu, katika dini, wanatuambia hatujatokana na nyani, ama mabadiliko ya binadamu hayakuwepo. Nani tumwamini? Hawa wanatuambia hichi, wale wanatuambia hichi. Ukiambiwa ongeza na zako kamatia moja. Babeli ndiyo ilikuwa mwanzo wa mgawanyiko wa mataifa na mkanganyiko wa lugha ulimwenguni. Kabla ya hapo, katika Babeli walikuwa wanazungumza lugha moja, yani kama ni Kiswahili wote walizungumza Kiswahili, kama Kiingereza wote walizungumza Kiingereza, kama ni Kichaga basi wote walizungumza Kichaga. Baada ya Nuhu na familia yake kushuka kwenye safina katika milima ya Arafat, Mwenyezi Mungu aliwaagiza waende huko wakazaane na kutawanyika mbele ya uso wa dunia, basi wakaijaze dunia. Ambapo kwa mpenzi wa usomaji wa Biblia unaweza ukasoma kitabu cha Mwanzo 9:1. Wao wakaamua kuishi Babeli, nchi iliyokuwa chini ya Nimrodi. Huyu Nimrodi alikuwa ni jamaa aliyekuwa anampinga sana Kristo, ama naweza nikamuita direct kwamba ni mpinga Kristo, ambapo hapo ndipo ujenzi wa mnara wa Babeli ulipoanzia. Baadaye tutaona ni kwa nini Nimrodi alikuwa anampinga Kristo, nini kilitokea, yeye ni nani, kwa nini aliweza kuamini kwamba yeye anaweza akawa kama Mwenyezi Mungu. Sasa mnara huu wa Babeli ndio ulikuja kuwa makutano ya kuabudia miungu na sio Mungu, kama Mwenyezi Mungu alivyoweza kuagiza kwamba tumwamini na tumwabudu yeye Mungu wa kweli, ama Mwenyezi Mungu aliyefanya uumbaji. Sasa kama Mwenyezi Mungu aliiangamiza Babeli, ina maana alikuwa anaogopa watu wa Babeli. Kwa nini Mwenyezi Mungu yeye aliiangamiza Babeli? Kitu usichokifahamu ilikuwa ni katika utawala wa Nimrod, miaka mingi baada ya uumbaji kukamilika, ndipo ujenzi wa mnara wa Babeli ulipoanza. Kumbukwe mpaka muda huu nchi ilikuwa ni sehemu moja tu. Kama Tanzania ndo nchi moja tu kuwahi kutokea ulimwenguni, na wote tunaishi Tanzania na wala bado hatujaijaza. Sasa baada ya gharika kutokea na Nuhu na familia yake kusalimika, ulimwengu mzima ulikuwa sehemu moja, kwa sababu dunia ama nchi haikuwa na watu wengi, na ndio maana Mwenyezi Mungu aliweza kuwaagiza wakina Nuhu baada ya gharika waende huko wakaijaze dunia. Hapo ndipo Nimrodi na wenzake walipoamua kujenga mnara mkubwa sana kwa malengo makubwa mawili. Moja ni kujitafutia jina wao wenyewe juu ya nchi, lakini mbili ni kufika mbinguni. Sasa Nimrodi akaanza kujenga mnara ambao ulikuwa ni mkubwa sana, mpaka hapo Mwenyezi Mungu aliposhuka chini na kuamua kuangamiza huo mnara kwa kuwachafulia mbali lugha zao. Lugha ambayo walikuwa wanazungumza ni lugha moja. Kama fundi anasema lete spana, lete nati, lete nyundo. Sasa zikaja lugha mbalimbali, watu wakaanza kusema ngusuma umage. Mwingine anasema nomba kisu, mwingine anasema I need this knife, ambapo tafsiri kwa lugha moja ni kwamba naomba kisu. Sasa ikitokea lugha nyingi, ina maana hawataelewana, ujenzi utakuwa ni wa taratibu sana. Mtu anatumwa akachukue mawe, anaenda kuchukua ndoo. Anatumwa akachukue maji, anaenda kuchukua sinia. Kwa hiyo ilikuwa ni lugha gongana, ndio maana mambo hayakuweza kuendelea na mnara ukakwama. Baadaye mnara huo ukaweza kupotezwa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Mungu hakuiangamiza Babeli kwa sababu aliwaogopa wanadamu au labda aliona kuwa wanadamu wanaweza kufika mbinguni. Hapana. Dunia sasa hivi ina wakina Burj Khalifa kutokea huko Dubai. Ina magorofa makubwa sana. Hata tunaona ndege zikienda hewani, lakini hakuna ambayo imewahi kufika mbinguni ambako Mwenyezi Mungu yupo. Kwa hiyo Mungu hakuhofia mwanadamu kabisa, ila kulikuwa na sababu za msingi sana ambazo zilimfanya Mwenyezi Mungu afanye vile na mnara wa Babeli uweze kukwama na hamna kitu chochote ambacho kingeendelea. Mwenyezi Mungu hakupendezewa na kiburi cha kutokumtii kwa mwanadamu, mtu aliyemuumba. Ikumbukwe kuwa dhambi hii hii ya kiburi ndiyo kwanza ilimwangusha shetani kutoka mbinguni mpaka kuenda katika nchi kavu. Pia dhambi hiyo hiyo ilimwangusha Adamu ndani ya Edeni, na dhambi hiyo hiyo iliangusha Babeli na ukuu wa Nimrodi wote ukaanguka. Watu wa Babeli walitaka wakae sehemu moja kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Ikumbukwe Mwenyezi Mungu alimwagiza Nuhu waende wakatawanyike mbele ya uso wa dunia na wakaijaze dunia, lakini wao wakaamua kufanya kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu ili wajitwalie utukufu wao wenyewe ama kibri. Dhambi kubwa iliyofanya Mwenyezi Mungu awachafulie usemi wao ilikuwa wao walitaka kujifanyia jina wao wenyewe. Je, wakati huo kulikuwa na nchi ambayo walikuwa wanataka kushindana nayo? Hapana. Je, walitaka nani awasifu? Je, kulikuwa na nchi ya jirani? Hapana. Ila walikuwa wanashindana tu na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa huyu Nimrod katika ujenzi wake wa mnara wa Babeli, lakini alikuwa na makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kumuua Mwenyezi Mungu. Kundi la pili lilikuwa na kazi ya kutengeneza mishale kwa ajili ya kumuua Mwenyezi Mungu. Na kundi la tatu na la mwisho lilikuwa ni kundi kwa ajili ya ujenzi wa mnara wa Babeli. Na hapo ndipo utakapogundua kuwa Nimrod alitaka kwenda kukaa yeye mwenyewe kwenye kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu.
Hayo yote ndiyo yaliweza kumchukiza Mwenyezi Mungu na kuamua kuwachafulia usemi wao ili wapate kujifunza na kuwalazimisha kugawanyika mbele ya uso wa dunia kama vile ambavyo aliweza kutaka, ambapo hii inaenda sambamba kabisa na anguko la shetani kutoka kuwa malaika mzuri hadi kuwa shetani, na yote kwa sababu alitaka kuwa kwenye kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Kama unahitaji kutangaza nasi, tafadhali wasiliana nami kupitia nambari za simu 06 72 30 80 60. Hii inaitwa Bongo Star Media.